Kitabu cha Mathayo sura ya 5. Neno la Mungu linasema, naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakwambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia.
Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 kinazungumzia habari ya mafundisho ambayo Yesu aliyatoa mlimani, akifundisha ni kitu gani tunatakiwa kukifanya ili tuwe na heri duniani. Hili neno heri maana yake kubarikiwa. Ukisikia mwenye heri, maana yake aliyebarikiwa. Sasa ukisoma mstari wa 11, Yesu anatoa ujumbe kwa watu wanaoudhiwa na kutamkiwa maneno mabaya ya uongo. Kwa nini Yesu alitoa ujumbe wa namna hiyo? Ni kwa sababu maisha ya mtu ni matokeo ya maneno anayotamkiwa. Na inakuwa hivyo kwa sababu maneno yanabeba roho. Ukitamkiwa neno la baraka, roho ya baraka itaambatana na wewe. Ukitamkiwa neno la laana, roho ya laana itaambatana na wewe. Maneno yamebeba nguvu ya kuumba, na ndio maana Mungu alipokuwa anaumba alitumia neno, na kile alichokitamka ndivyo kilivyofanyika. Sasa Yesu anasema kama umetamkiwa maneno mabaya ya uongo, una heri, kwa sababu thawabu yako ni kubwa mbinguni. Lakini tukiwa hapa duniani tunatakiwa kuyafuta hayo maneno ili yakose uhalali wa kutufunga. Neno lina uwezo wa kufunga maisha ya mtu, na ndio maana kuna watu walitamkiwa kwamba hawatakuwa na ndoa na mpaka leo hawana ndoa. Kuna watu walitamkiwa kwamba hawatafanikiwa na mpaka leo kila wanachofanya hakichanui kuwapa maendeleo. Wengine walitamkiwa maneno ya uongo yaliyogharimu maisha yao. Sasa Mungu anajua kwamba ulisingiziwa uongo na thawabu yako ipo mbinguni, lakini kwa sababu muda huu tunapozungumza upo duniani, ni lazima uombe ili shetani akose uhalali wa kuyatumia hayo maneno kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako. Funika tu macho yako, fuata maelekezo, funika macho yako. Alafu anza kutafakari. Ni maneno gani mabaya ulitamkiwa kwenye maisha yako? Ni maneno gani ya uongo ulizushiwa kwenye maisha yako na yakasababisha uaibike, na wakati mwingine yakakufanya upoteze kuaminiwa na watu? Ni maneno gani mabaya ulitamkiwa na wazazi wako? Ni maneno gani mabaya ulitamkiwa na rafiki zako? Ni maneno gani mabaya ulitamkiwa na walimu ulipokuwa unasoma shule? Na wengine mmeanza kuona maneno mabaya mliotamkiwa yakitokea kwenye maisha yenu. Wengine hamkutamkiwa maneno mabaya na watu, lakini mlijitamkia wenyewe kwamba siwezi, sitafanikiwa, sitapona, sitainuka. Na shetani akapata uhalali wa kuyafanyia kazi hayo maneno na kukwamisha maisha yako. Ni maneno gani mabaya yalitamkwa juu yako na unayakumbuka mpaka leo na ukufanya chochote kimaombi? Kuna mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano na mlipoachana akakutamkia kwamba hautakuja kuwa na mahusiano tena, na mpaka leo unatamani uingie kwenye ndoa, lakini kuna maneno yamekufunga katika ulimwengu wa roho. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Yesu alisema, ukitamkiwa maneno mabaya, ukizushiwa uongo, una heri. Maana yake ni kwamba katika mazingira ya namna hiyo, Mungu yupo tayari kukusaidia na kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uombe pamoja nami, na kama upo tayari, fuatisha maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kunipa kibali na neema ya kusoma neno lako siku ya leo.
Nimelipokea neno lako na kuliweka moyoni mwangu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Ninaomba unirehemu na kunisamehe dhambi zangu zote nilizokutendea katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Nisamehe kwa mawazo yangu mabaya. Nisamehe kwa maneno yangu mabaya. Nisamehe kwa yote niliyotenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Naunganisha nafsi yangu na damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Natakasa nafsi yangu kwa kila uovu uliojificha ndani yangu. Natakasa nafsi yangu kwa kila dhambi iliyojificha ndani yangu. Nafsi yangu itakasike kwa damu ya Yesu. Hisia zangu zitakasike kwa damu ya Yesu. Mawazo yangu yatakasike kwa damu ya Yesu. Kila utando wa giza unaofunika nafsi yangu ufutike kwa damu ya Yesu. Ufutike kwa damu ya Yesu. Ufutike kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninasogea kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Ninasimama kama kuhani kwa ajili yangu mwenyewe. Natubia maneno mabaya niliyowahi kujitamkia kwenye maisha yangu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa maneno mabaya niliyojitamkia katikati ya hasira. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba na rehema kwa maneno mabaya niliyojitamkia nilipokata tamaa. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Baba wa rehema, nisamee nilipojikwaa katika ulimi wangu. Nisamee nilipoteleza katika kunena kwangu. Ninaomba unisamee. Ninaomba toba kwako. Ninaomba unisamee. Ninaomba rehema kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako anza kuomba toba kwa maneno mabaya uliyowahi kujitamkia wewe mwenyewe. Unapoomba toba, yataje hayo maneno mbele za Bwana. Kama ulijitamkia kwamba hutafanikiwa, mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa maneno mabaya niliyojitamkia mwenyewe kwamba sitafanikiwa. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Na kama ulijitamkia kushindwa, mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa maneno mabaya niliyojitamkia mwenyewe kwamba nitashindwa. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Na unapoomba, sindikiza maombi yako kwa damu ya Yesu ili inene mema kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Taja yote unayoyakumbuka, usiogope, jieleze mbele za Bwana. Kuna watu mlijitamkia kujiua. Hilo ni neno baya sana, kwa sababu linafungua mlango wa mauti kwenye maisha yako. Nenda mbele za Bwana kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu nena rehema kwa ajili yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea. Endelea kuomba, usinyamaze. Na mimi nakusindikiza kama nderebokokori ya shata katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inenayo mema kuliko damu ya Habili, isindikize maombi yako, isindikize maombi yako, na inene mema dhidi ya maneno mabaya uliojitamkia mwenyewe kwenye maisha yako. Na achilia damu ya Yesu Iingie kwenye ulimwengu wako wa roho, ipite kwenye misingi ya uharibifu inayosimamiwa na nguvu za giza kupitia maneno uliyojitamkia. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yako. Damu ya Yesu iondoe uhalali wa shetani kukufunga. Damu ya Yesu, damu ya vita. Damu ya Yesu, damu ya vita, isimame na kukushindia vita katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu, damu ya vita, ikushindie vita ya maneno uliyojitamkia. Damu ya Yesu, damu ya vita, ikushindie vita ya kifungo cha maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu nafuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. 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 Haya, anza kufuta maneno yote mabaya unayokumbuka ambayo yalitamkwa juu yako. Hapa unatakiwa usimame wewe kama wewe, maana nimeshakupa mwongozo na nimekuonesha cha kufanya. Sasa endelea, endelea kuyafuta maneno yote mabaya unayokumbuka kutamkiwa na watu. Endelea kuomba, endelea kuyafuta. Endelea kuomba, endelea kuyafuta. Endelea, endelea, endelea. Unapofuta, tumia damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndiyo yenye uwezo wa kufuta maneno mabaya yaliyotamkwa. Kwa hiyo endelea kuomba huku unaachilia damu ya Yesu kuyafuta hayo maneno. Endelea, endelea, endelea. Omba kwa upana huku ukijieleza kwa Mungu kwa kuyataja hayo maneno uliyotamkiwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama unamfahamu mtu aliyekutamkia maneno mabaya, mtaje pia kwenye maombi yako, maana mtu anasimama kama madhabahu inayojitegemea. Kwa hiyo taja jina lake na ufute maneno mabaya aliyokutamkia. Wengine mlitamkiwa maneno ya uongo kwa kusingiziwa. Inawezekana ni nyumbani, inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kazini. Taja huyo mtu aliyekusingizia uongo, alafu tumia damu ya Yesu kufuta uongo aliyousambaza dhidi yako. Endelea kuomba, endelea kufuta, endelea kuomba, endelea kufuta, endelea, endelea. Unapofuta maneno usitaje damu ya Yesu mara moja. Taja damu ya Yesu angalau mara tatu na kuendelea. Usifanye haraka haraka. Kama umeamua kuomba, basi omba kweli ili upate matokeo. Usiruhusu muda unaotumia kwenye maombi upotee bure. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Hata kama ukinisikia naomba, wewe usinyamaze. Endelea kusema na Bwana, alafu tuunganishe nguvu ili tuivishe haraka. Katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu mara saba ipite kwenye ulimwengu wako wa roho, ikate vifungo saba vya maneno yanayofunga maisha yako. Naachilia damu ya Yesu mara saba, ivunje nira saba za maneno zinazokuweka mateka katika ulimwengu wa roho. Mliofungwa kwenye mikatale ya vifungo vya maneno ya laana, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ikate na kuvunja vifungo vyenu. Damu ya Yesu, damu ya vita. Damu ya Yesu, damu ya vita, ifanye vita na roho zinazokuweka mateka kwenye maneno. Manuizi yanayokushikilia katika ulimwengu wa roho yafutike kwa damu ya Yesu, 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 yafutike kwa damu ya Yesu. Manuizi ya kichawi Yanayokushikilia katika ulimwengu wa giza yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu. Maneno ya laana yaliyotamkwa kwa kunuiziwa ndani ya kibuyu kwa kutumia jina lako, na yafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno ya kunuiza yaliyoandikwa kwenye waraka wa kichawi kwa kutumia jina lako, na yafuta, na yafuta, na yafuta, na yafuta, na yafuta, na yafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika, kwa damu ya Yesu iliyomwagika, kwa damu ya Yesu iliyomwagika, kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Pepo wachafu mnaofunga maisha ya huyu mtu kwa maneno, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za kichawi zinazotumia maneno kufunga maisha yako zikuachie, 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 zikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zikuachie, zikuachie. Roho za miungu zinazotumia vifungo vya maneno kukuweka mateka, ninaachilia mvua ya moto wa Mungu lao ishuke juu yao sasa, wakuachie, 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 wakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ndiri ya shatarabakori ya ndira. Kama umeshafuta maneno mabaya kama nilivyoanza kukuelekeza, anza kutumia jina la Yesu kukemea kila roho inayokufuatilia na inayokufunga kwa kutumia maneno mabaya uliotamkiwa. Kwa mfano, kama ulitamkiwa kwamba hutafanikiwa, maana yake kuna roho ya kutofanikiwa inatenda kazi kwenye maisha yako. Sasa ikemee hiyo roho, iambie itoke na kukuachia. Kama ulitamkiwa utasa, kemea hiyo roho ya utasa ikuachie. Neno lolote baya uliowahi kutamkiwa, kemea hiyo roho itoke na kukuachia. Unapoomba, kemea kwa kumaanisha. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuomba, endelea kukemea. Wewe ndio unajua ni maneno gani yamekufunga. Kwa hiyo kemea, utoke hapo, uwe huru. Endelea, endelea, endelea. Damu ya Yesu, damu ya vita. Damu ya Yesu, damu ya vita, iangushe hizo ngome zinazokushikilia kwenye vifungo vya maneno. Damu ya Yesu, damu ya vita, ipige hiyo madhabahu inayonena uharibifu kwenye maisha yako. Na achilia mapigo kwa roho zote za miungu zinazofunga maisha yako kwa maneno. Nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nazipiga kwa moto wa Mungu lao. Ninaamuru zikuachie, ninaamuru zikuachie, ninaamuru zikuachie, ninaamuru zikuachie, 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 zikuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nashusha upanga wa Roho Mtakatifu, napiga nguvu za kichawi zinazokutesa kwa maneno, napiga na kuzisambaratisha kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Naachilia tetemeko kwenye uwanja wa vita, napiga jeshi la pepo wabaya wanaofunga maisha yako kwa maneno. Wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa upanga wa Roho Mtakatifu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Naachilia mapigo kwa roho zote za kichawi zinazounganisha jina lako na manuizi ya kichawi. Na wapiga kwa mapigo makuu, na wapiga kwa mapigo makuu, na wapiga kwa mapigo makuu. Wakuachie, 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 wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa damu ya Yesu. Naunganisha nafsi yangu na damu ya Yesu. Naunganisha roho yangu na damu ya Yesu. Naunganisha mwili wangu na damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya.
Anza sasa kujitamkia maneno mazuri. Anza kujitamkia mema kwa damu ya Yesu. Kama ulitamkiwa kushindwa, anza kujitamkia kwamba nitashinda kwa damu ya Yesu. Kama ulitamkiwa kutofanikiwa, anza kujitamkia kwamba utafanikiwa kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Endelea kujitamkia mema, endelea kujitamkia baraka. Endelea, endelea, endelea. Ramashindiria satarabakoria ndira. Rikatarabashindiria satarabakoria ndira. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6. Kwa hiyo andaa Biblia yako na jiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kumpa Yesu maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompa Yesu maisha yako, anaingia ndani yako na anakupa uzima wa milele. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu majaribu yasinishinde. Roho Mtakatifu, nitie nguvu niweze kusimama katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda anayeweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.